Wanahabari, tupo hapa leo kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusiana na utendaji kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa Songwe kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2023. Kama ilivyo kawaida yetu, tunatoa taarifa kwa umma kuhusiana na majukumu yetu, namna tunavyofanya kazi zetu. Sasa nitatoa taarifa hii kama ifuatavyo. Kwa majukumu yetu tuna eneo la uzuiaji rushwa, kwa sababu taasisi hii inaitwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tuna eneo la kuzuia rushwa. Sasa kwa kipindi hiki tajwa, TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na wadau imefanya udhibiti uliopelekea kuokoa fedha za tozo katika mzani wa Mpemba uliopo wilaya ya Momba, eneo la Tunduma. Sasa uzuiaji huu wa hii tozo thamani yake ilikuwa ni milioni 100,100,000. Uzuiaji huu ulihusu magari manne ya kampuni ya China Geo Engineering Corporation inayofanya kazi ya matengenezo ya barabara ya Mpemba Isongole kilomita 50. Magari hayo ambayo ni malori yalikwepa kupita katika mzani wa Mpemba huku yakiwa yamezidisha uzito wa mzigo ambao ulikuwa unachukuliwa kutoka kijiji cha Songwe, kata Nanyara. Na baada ya TAKUKURU kupata taarifa kutoka kwa raia wema na kwa kushirikiana na wadau wengine, tulifanya ufuatiliaji ambapo kati ya magari 8 yaliyofuatiliwa, magari 4 yalikamatwa na magari hayo yalirudishwa na kupima uzito kwenye mzani husika na kubaini kuzidisha uzito na hivyo kutozwa faini. Magari hayo ambayo ni aina ya maroli, kuna gari namba T 357 DNH ilitozwa faini ya milioni 31 na gari namba T 216 AMT ilitozwa faini ya milioni 9,500,000 na gari namba T 980 DMN ilitozwa faini ya milioni 43 na gari namba T 976 AYK ilitozwa faini ya milioni 8,300,000. Lakini pia kampuni hiyo ilitozwa faini ya kulaza magari kwa sababu baada ya kuyakamata yale magari yalikaa pale kwenye mzani. Kwa kuna kitu kinaitwa overstaying fee, kwa sababu yale magari yalikaa pale kwa muda mrefu. Kwa pia walichajiwa faini ya milioni 8,100,000 na hivyo kufanya jumla ya fedha zote za faini kuwa milioni 101. Baada ya kufanya kazi hiyo ya udhibiti ya uzuiaji wa rushwa huo kwa kushirikiana na ofisi za TANROADS makao makuu, fedha hizo zimeanza kulipwa na kurudi serikalini. Kwa kama nilivyosema kwamba hili ni jukumu la uzuiaji. Baada ya kupata taarifa hizo, sisi tulichokifanya ni kupokea taarifa kwa wananchi. Baada ya kupokea taarifa kwa wananchi, tukafanya ufuatiliaji, na kama mnavyofahamu kwamba haya magari maroli yakizidisha uzito, basi serikali inapata hasara kutokana na barabara hizo kuharibika mara kwa mara. Sasa hapa naomba nitoe rai kwa watumishi wenzangu, watumishi wa umma wenzangu, kwamba mtumishi wa umma ukipewa jukumu la kusimamia mali za umma, lazima ufanye kazi hiyo kwa uaminifu, lakini umepewa dhamana kusimamia shughuli hizo, Unapaswa kuwa wakili wa mali za umma. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasisitiza kwa watumishi wenzangu wa umma, ukipewa jukumu lazima uthamini kwamba hilo jukumu ni umepewa na serikali, ni dhamana, lakini unapaswa kuwa wakili. Sio lazima TAKUKURU ingilie kati kufanya uzuiaji huo wakati kuna mtu ana jukumu lake la kutekeleza hapo. Ni sahihi kabisa kwamba jambo hili haliwezi kufanyika bila watumishi wa umma. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi ili kubaini nani alihusika na kwa kipindi kipi.